Hadithi inafuatia mfano wa arba'atun alafun auqiya, yani Ansari. Akaona hawa washaingia katika huzuni. Kwa hiyo fakhatabahum, akawahutubia. Fakhatabahum, akawahutubia. Sasa akawa kuna ile khutba iliyokuwa ni special kwa ajili yao wao. Ya ma'shara al-ansar, enyi kongamano la watu wa Madina. Ya ma'shara al-ansar, enyi kongamano la watu wa Madina, enyi watu wa Madina, na kuoneni kwamba hamko sawa, nimegawa nyinyi sikukupeni. Sasa nataka niweke mambo sawa hapa. Ya ma'shara al-ansar, enyi watu wa Madina. Sasa khutba hii inshallah tutakuja kuiangalia atawaambia nini Bwana Mtume kuhusu kadhia hii, lakini mwisho watakuja kuridhika hawa. Mwisho riwaya hii ni kwamba wataridhika kabisa kabisa, katika hali ambayo haya wamepewa, sisi hatukupewa, basi tuko radhi. Mwisho tutakuja kuelezea kwa nini wataridhika, alafu tutakuja kuona kwa nini sisi Waislamu leo tunakuwa yani haturidhiki hata na kidogo, tunajengeana mabifu, hasama, chuki na nini, lakini watu wameridhika. Mfano kama leo uone kuna mgao hapo, watu wanapewa bahasha za kaki zile mwezi wa Ramadhani, wanapeana tu watu viloba vya unga, viloba na nini, watu wanapeana, lakini wewe upewi. Unakuwa na macho kodo, unaangalia tu hivi watu wanakuwa. Sasa sijui kama utaridhika utapopewa sababu, bwana, kwa nini upewi? Lakini maanswari walipewa sababu kwa nini nyie hamkupewa, alafu wakaya wameridhika. Sasa inshallah tutasimamia hapa, tutaendelea juma lijalo katika hali hiyo. Naam, kesho inshallah tutaendelea kama kawaida na kitabul ilm. Naam, kabla ya kukimiwa sala, kama kuna swala lolote fale tafadhali. Naam, aliyamin, upande wangu wa kulia, katikati. Naam. Swala lake anauliza muda wa kutoa zaka umefika, na yeye mfanya biashara anatakiwa kutoa kodi. Kwa kweli naweza kusema kwamba ni kuna vitu viwili hapo umeviambatanisha. Kuna haki ya Allah ambayo ni wajib, ni nguzo. Kutoa zaka ni rukni min arkani alislam, na kuna hiyo nyingine ambayo hii sasa itakuwa ni masala ya kiutawala. Mtawala kwa kukasimia kodi ulipe hivi na hivi hivi na hivi. Cha msingi jibu liko wazi, wala hakuna haja kwamba usome sana au una dalili nyingi, kwamba ikiwa mtu atabidi wakati wa kutoa zaka umefika na hajatoa zaka, basi itakuwa ameingia katika, yani kwa maana ile nguzo ni kama nguzo hiyo hapo. Sasa uchukua nyundo ivunje hiyo, oh, msikiti utakaa kwa utakao na maana Uislamu wako. Sasa sababu gani? Sababu yenyewe ni kwa sababu ya kodi. Hii sio sababu kodi hizi kodi za TRA kwamba wewe hutoi zaka kwa sababu ya kodi ya TRA. Hiyo sio sababu. Labda utaje sababu za kisheria nyingine zitakubalika kwamba huyu muflis, bwana, mimi muflisi, sina cha kutoa zaka, nimefilisika. Hapa tutakuwa na kweli, mimi na madeni kuanzia utosini mpaka nitatoa nini, nadaiwa kila kitu, basi. Lakini sababu ya kodi TRA kwamba hata usitoe zaka kwa sababu ulipe TRA, kusema kweli ni jambo ambalo hata halihitajiki elimu Inabidi utoe haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pengine ukitoa huko kwa Allah ndo atakusahalishia, atakuwepesishia ili utaweza kulipa nini TRA. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Allahu a'lam. Naam. Aqulu hadha astaghfirullah li.